Akisimulia kwa masikitiko tukio hilo la kubakwa kwa binti yake, mama mzazi wa mtoto huyo anasema binti yake ana ulemavu unaomfanya muda wote kulala tu, kwani alipooza mwili akiwa na wiki 3 tangu alipozaliwa kwake.
Nakumbuka ilikuwa tarehe 22 siku ya Alhamisi, baada ya kuwa nimetoka hapa nyumbani nimeenda kwa jirani kuchaji simu, akaja kaka mmoja anaitwa Juma Rigamba, kaingia ndani na kumbaka mwanangu. Baada ya kufika nikaona watoto wa nyumbani kwao wananiita, mjomba ametoka huko anakimbia. Ndio kuingia ndani nikakuta ameshamjeruhi mwanangu, nikapiga yowe na kuanza kulia. Watu ndio wakaja kushuhudia kitendo jinsi alivyomfanyia mtoto.
Naye afisa ustawi wa jamii wilaya Butiama Devota Pasco anasema kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwepo kwa kukithiri kwa vitendo vya ubakaji na ukatili wilayani humo, huku mwanasheria kutoka asasi isiyo ya kiserikali ya ATFG Masanga akikemea vikali juu ya vitendo hivyo vya ubakaji.
Matukio ya ukatili wa kijinsia kwa wilaya ya Butiama yamekuwa ni mengi na yanaathiri jamii yetu. Wilaya ya Butiama tunaomba tuzidi kupinga vitendo vya ukatili, na pale popote unapoona kama hapa majirani walishirikiana na wazazi kutoa taarifa polisi na hatimaye mtuhumiwa akafikishwa polisi na akakamatwa na sasa yuko ndani na uchunguzi unaendelea. Tupaze sauti, tusiwaache watoto wetu wawe wahanga.
Tumefika ili tuweze kumsaidia mtoto huyu mwenye ulemavu msaada wa matibabu zaidi, kwa sababu baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili alipelekwa hospitali na PF3 ikajazwa, lakini baada ya hapo amekuwa anadhoofu, anashindwa kula chakula, kila chakula anatapika na anakuwa na homa kali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Kibubwa anakiri kupata taarifa ya tukio hilo la ubakaji na kushirikiana na familia hiyo katika kumkamata mhalifu, huku Adventina Victor ambaye ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya Butiama anakiri kupokelewa kwa mwanga huyo wa ubakaji na kupatiwa huduma hospitalini hapo.
Nilipigiwa simu na mama wa mtoto, nilikuwa sipo karibu. Lakini kwa kuwa sikuwa karibu, nilimshauri nikampa na namba ya mtendaji ashughulike nao ili watakapomuona aliyehusika wamkamate. Lakini baadaye alinipigia mjomba wake simu akaniambia kwa naye akanipa habari za kwamba mtoto amefanywa hivyo. Basi nikamwambia wachukue hatua, atakapomuona tutashirikiana kwa ajili watanipigia ili tumkamate. Lakini baadaye nilipokea taarifa wamemkamata Makutano.
Kwamba alikuwa amebakwa siku moja kabla. Kwa sisi tulimpokea kwa kuwa mtoto huyu pia ni mlemavu wa tangu kuzaliwa kwake. Tulimpokea, tukamfanyia uchunguzi, tukamfanyia vipimo, lakini pia tulimpatia tiba kinga.
Toka Mara, Asha Shabani, EATV.